Babako alikuwa ameoa na wakazaa mtoto msichana. Kama hamjui mnakuanga na sister.
Neno yenye baba alikufanyia ndio ikafanya pia mimi ukaamua Gideon anifanyie hivyo.
We, umeijua uchungu ya kuachwa? Si unaisikia sasa hivi venye iko? Si unaisikia? Na sasa sababu imeshajulikana. Si wacha ijulikane yote. Kenye kitazaliwa kizaliwe tunyonyeshe. Sasa mimi ndugu yake nilienda nyumbani ako hapa. Na bado mimi nilikuwa msichana mchana. Ikatokea venye ilitokea kuja. Anakuwa ananiprovidea kila kitu. Ile katika ile hali ya sympathy vote, sympathy, hata yeye hana, mimi sina. Ikakuwa ni hivyo, mnajipata, mumejipata. Na unijibu kama mwanaume mzima ako na akili.
Niulize, niulize, niulize.
Unijibu. Ulikuwa unajituma mwili na nisaidia mahitaji ya mwili.
Kwa mwaka nilikuwa nakuja mara tatu.
Nijibu. Mwaka.
Kwa mwaka nilikuwa nakuja mara tatu.
Oh, mimi ni mbuzi.
Si hajanipigia, ningejua aje anakuja.
Yaani bro, of all the people wewe. Ai. Bro wangu mazee. Vitu nimekufanyia zote. Ah, shit.
Kwa day one basi.
Okay, Mama Gideon umefika hapa na kitu tumekuitia hapa, kitu ya kwanza before tuende na vitu zingine ni moja. Wewe unasema Samuel alikunajisi, si ndio? Samuel mwenyewe anasema haukunajisiwa. Tunataka tu nyi wawili, tafadhali mweke meeting, mtuambie ukweli, ama si ndio Morgan? Mweke meeting hapa saa hii watuambie ukweli, huwa alilala na wewe forcefully ama ilikuwa nini, mapenzi ya willingness?
Kuwa cha nguvu.
Ilikuwa cha nguvu. Samuel, unasikia Kenya Mama Gideon anasema ati ilikuwa cha nguvu. Ulimnajisi ukweli?
Mimi nakataa. Sijawahi fanya kitu kama hiyo tangu nisaliwe. Huyu bibi ya ndugu yangu, mimi sikumnajisi vile anasema. Hapana, anadanganya. Yeye peke yake ndiye alijileta kwangu. Tukawa tumesoeana. Vile muda ilikuwa inayoyoma.
Okay.
Kwa sababu kusema ukweli, yeye vile alinieleza, ametoka nyumbani ameenda kuona ndugu yangu Nairobi. Kufika pale Nairobi anampata ako na msichana mrembo, msichana mwingine mdogo. Yeye akaniambia alifukuzwa kutoka pale akarudi nyumbani. Akikuja alikuwa na huzuni sana. Analia usiku na mchana. Mimi nikashindwa sasa nitafanya aje? Yeah. Akawa ananipea temptations. Kwa sababu kila wakati ni kwangu. Kiguu na njia kwangu.
So anajileta tu.
Anajileta peke yake. Ananieleza masaibu yale anapitia na ndugu yangu.
Okay.
Yeah. Na mimi sikutaka, kwa sababu ndugu yangu yale anafanya pale Nairobi haingefaa familia, wale ni ndogo ndogo sababu pale Nairobi. Wakimalizana wakishakula mali yake ni hivyo wanapotea. Mimi nikaangalia vizuri kwa sababu nami nilikuwa nataka familia yetu iendelee. Mama amekuja kwangu amenyenyekea, amelia. Nikaona tusaidiane.
Tusaidie ndugu yako.
Tusaidiane. Katika ile hali bahati mbaya mimi anakuja kuniambia baadaye ako na ujauzito.
So kwa hivyo yeye ndo alijileta sababu alipata Baba Morgan na wanawake wengine huko Nairobi. Ni ukweli madhe? Unajua hakuna haja ushinde ukituzungusha sababu unajua kenye uliface last time. Ukishinda ukituzungusha tutaita daktari na aseme tu ukweli.
Bana, msiite daktari.
Sasa kama hutaki tuite daktari basi tuambie tu ukweli. Samuel alikunajisi ama kukunajisi? Sababu ukitupa hiyo jibu ndio tutajua mali story ya Morgan inaelekea. Tutajua how the extent of the story. Tuambie tu kweli madhe. Uongo itakupeleka mahali. Hiyo tu ndio kitu mimi naweza sema.
Wacha niongee ukweli.
Ongea tu ukweli. Ongea tu ukweli.
Ilifanyika Morgan akiwa mdogo.
Okay.
Si unaona Morgan na Gideon hawajaachana sana. Wameachana na 4 years.
Na so mimi nikabeba Morgan nikaenda na yeye Nairobi kuona baba yao. Na si mimi nilikuwa najua kwenye mume wangu anaishi. Se venye nilienda
Ndio hiyo.
nikaenda
Ndio hiyo, umesikia?
alikuwa kazini. Na si mimi nimebeba kifunguo ya nyumba, si ni kwangu. Wacha nikuambie, mimi nilistuka. Sitakangi kukumbuka hiyo siku.
Na sasa nikuulize Mama Gideon, hiyo time how old was Morgan at that time hiyo yenye unasema ulienda Nairobi? Morgan alikuwa how old? Kama if you can remember.
Alikuwa anaelekea 4 years hapo.
So unaona umeweka miaka convenient juu Morgan unaweza kumbuka vitu zilikuwa zinafanyika ukiwa 4 years kweli?
Ai, hapo hata sikumbuki kitu.
So venye madhe anasema hiyo time ulikuwa 4 years, inamaanisha hata tukikuuliza kama unakumbuka you'll not be able to remember, si ndio?
Yeah.
Sasa mzae nikuulize, ulikuwa na bibi mwingine venye huyo anasema ati Mama Gideon alikuja Nairobi akakupata ni kama unahanyahanya. Hiyo ni ukweli?
Hiyo si ukweli. Mimi nilikuwa nimeenda kutafutia watoto wangu na bibi yangu.
So kitu Mama Gideon na Samuel wanasema ni uongo tu.
Huyu brother yangu, hiyo maneno anaongea ni ya uongo.
Ati ni uongo?
Ni ya uongo.
Ndugu yako anadanganya. Mimi nilidanganya? Mimi nadanganya mimi? Mimi sikukuja Nairobi, mkanifukuza na huyo mwanamke wako.
Ile ulikuja. Ile ulikuja na mwanamke mgani?
Sasa unakana. Hata sasa hii ni kukana sababu unaona uko na nguvu ya kuleta daktari, unakana.
Namleta kulinga.
Unakana. Oscar, wacha nikwambie. Nikaenda, si alikuwa kazi. Mimi nimeenda nikatoa fika kwa nyumba nakuta kumefunguliwa. Mimi nikabisha nikafikiria pengine hayuko ka. Na venye nilienda sikuwa nimemwambia naenda. Juu nilikuwa nashindwa huyu mtu akujangi. Hai, kwani kunaendanga aje? So mimi nikaamua niende. Na nikitoka nyumbani niliambia Samuel naenda kuangalia mume wangu kwa nini hakujangi. Oscar, mimi nilipata mwanamke mwingine, na tu sio mwanamke, nilimpata akiwa na mtoto wa mwaka moja, msichana.
Si umesikia?
Sasa unasikia anaongea. Ukweli ile ulikuja Nairobi, sio ulinipata nikiwa.
Na hata si hata wewe, si umeleta kesi ndio tusuluhishe? Si umekuja hapa ndio tusuluhishe? Si useme ukweli, kwa nini hutaki kuambia Oscar ukweli?
Nataka tusuluhishe hiyo maneno.
Si nilikuta mwanamke mwingine mkanifukuza.
Ulikuta hakuna mwanamke ule ulinipata naye.
Sasa ni nini?
Mimi ile nilikasirika, ile mimi nilikasirika.
Ni nini? Ama hata nyinyi muite daktari aongee ukweli.
Mimi ile nilikasirika. Ile finuni nilisikia wakiniambia brother yangu analala na wewe. Hiyo nilileta shida kwangu sana. Nikasema hata hiyo kuja siwezi kuja. Kwa hiyo boma siwezi rudi kwa hiyo boma.
Ukaamua kuoa. Lakini hiyo kukuoa haikuumi, mimi kulala na ndugu yako ndio inakuuma.
Inaniuma, mbona brother yangu alilala na wewe?
Ndio nilale na ndugu yako, ulikuwa wapi?
Wewe.
Wewe hata usijaribu kuongea. Usijaribu kuongea.
Wewe. Wewe.
Ndugu yangu usijaribu kuongea. Usijaribu kuongea kabisa.
Nitakufanya vibaya wewe.
Mimi ninaweza kufanya kitu mbaya sana.
Wewe unijui ndugu yangu wewe.
Sasa Oscar, umeenda. Mimi nikafukuzwa. Nakumbuka hata hiyo siku ni jirani alinipea mahali pa kulala. Asubuhi hata fare sina. Ni Samuel nilipigia simu nikamwambia venye kumeenda. Nikamwambia hata wameninyima hata fare, hata hataki kuniona, hataki hata sijakula kitu na mtoto. Na ni ukweli hatukuwa tumekula.
Nani sikukupatia fare?
Ndio baadaye huyu
Umesikia vile
Sikupatia fare.
akanitumia fare.
unasikia vile alikuwa anapuuza bibi yake?
Mimi sikupatia fare.
So
Ameenda Nairobi kumuona hata fair.
Venye nilirudi nyumba.
Nilikuwa nimekuandikia, nilikuwa nimekupigia simu kuja Nairobi.
Hata fare. Kwa hivyo huyu mtu anaendanga kwa bwanake tu akipigiwa simu.
Si lazima nikupigie simu ni ukuja Nairobi.
Ndio unasikia, ndio nisijue ile mambo alikuwa anafanya. Lazima anipigie simu akiwa ameambie mwingine aende. Sasa ndio sababu nilikuja bila kupiga simu.
Na sasa huyo mwanamke mwenye ulipata hapo, ulimuuliza yeye ni nani kwa hiyo nyumba?
Ati nilimuuliza ama alikuwa ananichapa.
So
Alikuchapa aje? Alikuwa tu amekuja kunisaidia kufua manguo na alafu aende.
Waliungana na ndugu yangu kuchapa bibi yake.
we, keeps getting worse.
Huyu aliharibu nyumba yake na mikono yake.
Acha Oscar, wacha nikuambie.
Nani aliharibu? Ndugu yangu usijaribu kuongea. Sasa hata ukiongea hivyo na kasirika mbaya.
Mimi leo hii nimesimamisha boma yake na bado anasema
Boma gani umesimamisha? Yaani mimi sina nguvu ya kusimamisha boma.
ulishindwa.
Kushindwa aje?
Ulishindwa.
Kama ungeweza
Nilisimamisha boma unaniambia siwezi kusimamisha boma.
Ulishindwa kwa sababu ukaenda kurukaruka na ndogo ndogo kule.
Familia yangu familia yangu uliingilia mpaka ndani, sasa unasema nilishindwa kusimamisha boma.
Mimi sikuingilia familia yako. Bibi yako mwenyewe ndiye alikuja kwangu akitaka niwe namsaidia kwa kila jambo.
Sasa wewe ulituma bibi yangu, wewe unasema ulituma bibi yako kuja Nairobi.
Kwako na unamfukuza.
Nilimfukuza, unaweza fukuza familia yako.
Ulikuwa unamfukuzia nini?
Unaweza fukuza familia yako.
Ulimfukuza.
Nini inaonyesha
Ukiwa na huyo mrembo wako, mlimfukuza na mkampiga.
Madhur kuna
Morgan, hii ndio mambo unaona nikikwambia. Wewe unaona ni kama babako ni mzuri sana. Si unasikia venye anasema? Ameanza kudanganya alikuwa mtu wa kufua nguo. Wewe hata uzi mara moja umeenda huko ukakuta mwanamke mwingine. Na hata tu mnajua. Kwa nini mnataka tu kuniingilia kuniona mimi ni mwenye makosa? Hiyo tu ndio tabia yenye umeshika, ndio sababu unaisupport.
Huyu alikuwa
Hiyo ndio tabia ulishika ukaanza kuacha Sharon, ndio unaisupport. Babako alikuwa ameoa na wakazaa mtoto msichana. Kama hamjui mnakuanga na sister. Na anakana.
Sister mgani unaambia watoto? Msita gani unaambia watoto?
Unaona daktari angekwambia juu mlikuwa saidi yake na mlikuwa mumemlipa. Mimi leo nimeamua ni kama mbaya mbaya, kama nitaenda nitaenda ukijua ukweli, lakini siku moja utajua huyu ni nani. Hata afadhali huyu Samuel. Afadhali Samuel.
Kuna swali kwako.
Wewe Morgan, wewe. Hata sioni haja ya wewe kuuliza maswali mingi.
Kwa nini
Wewe na baba yako mnapea mama yenu pressure ya bure.
Mbona unataka uulize maswali?
Kwa nini mnampea pressure?
Pressure gani tunampatia? Wewe ni bibi yako ama ni bibi yangu? Unamwambia anakupatia pressure.
Tangu akiwa mdogo mpaka saa hii pressure, pressure, pressure. Mnataka akufe?
Ni bibi yangu anaanza kusema anampatia pressure. Pressure gani unaanza sasa? Akae wapi?
Aangalie.
Akae wapi?
Kijana yake mdogo kwa sababu
Kijana yake mdogo mgani?
Unasemaje?
Nataka kuongea. Sasa niko na swali kwa mama. So maneno yenye baba alikufanyia ndio ikafanya pia mimi ukaamua Gideon anifanyie hivyo.
Wewe umeijua uchungu ya kuachwa? Si unaisikia sasa hivi venye iko? Si unaisikia?
Ndio, naielewa.
Unaielewa.
Lakini sasa
hiyo swali ufai kuniuliza kama unaielewa, ufai kuniuliza.
Sasa kumaanisha uliniweza vile ulifanya hivyo, sababu pia mimi umevunja familia yangu.
Si ati nimevunja, nilikuambia ile kitu babako alinipitisha, singetaka upitishe mtoto wa mwanamke mwingine kama mimi.
Mbona hutaki mtoto wako akuulize swali ajue?
Nimemjibu.
Kwa nini?
Si nimemjibu.
Umemjibu mzuri ama umemjibu kwa ukali? Hujamjibu, unakataa.
Sasa Gideon, nikuulize, kuna swali yenye Morgan ameuliza hapa venye ati anasema baba alimfanyia ndo alikuwa anataka wewe ufanyie na Sharon. Nikuulize, mamako alikutuma ulale na Sharon?
Hey, kuna wakati Morgan alikuwa amesahau kabisa. Amesahau kabisa ako na bibi.
So, Swali yangu ni hii, mamako alikuambia explicitly nenda ulale na Sharon sababu Sharon ananiambia amekuwa abandoned by Morgan.
Ni kutafuta tu pesa. Mamangu.
Si hata mumeona?
Aliniambia kama Morgan ameshindwa kushughulikia bibi yake, naona wewe unaweza mshughulikia, kuwa karibu na yeye.
Like father like son. Like father like son, si mumeona? Yeah.
Sasa swali yangu hapa kwa mama, mbona reason ilikuwa gani?
Huyu ndugu
Si hata ungeniita mimi kama mtoto wako uniongeleshe, uniambie nisikue kama baba kama hakukufanyia vizuri. Mbona utume ndugu yangu?
Morgan, nataka kukuuliza, ni safari ngapi tulikaa kikao na wewe? Ni safari ngapi tulikaa kikao na wewe?
Hata kama tumekaa hujai niambia kitu kama hiyo.
Kumaanisha nilikuwa na kuongelesha ikiingilia hapa inatokea hapa.
So na madhe hapo ndio hiyo tulishatatua.
Na sasa hata unajua mambo tumetatua.
Kuna swali nataka tushatatua hiyo. So wewe ukisema ulinajisiwa ilikuwa unatudanganya. Ukisema ati Samuel alilala na wewe kwa nini, kwa nguvu.
Si aliogopa huyu ndugu yangu.
Aliogopa nini?
Aliogopa akaona
Nikuambie kitu moja.
So si
Hiyo kitu ndio nikuje kuongea. Niliwaambia nilikuwa nimesema sitawaisema. For the safety and security ya familia yangu. Ni kweli. Mkaleta daktari. Mkasema daktari amewaambia ukweli. Ile mapito alinipitisha mimi ndio tu ninajua.
Yenye daktari alikupitisha.
Na sasa juu kimeshajulikana.
Mapito gani Mama Gideon?
Huyu mama, huyu Oscar siwache kumkumbusha.
Huyu bibi yangu ni mkora sana.
Hii.
Ni mapito gani ulipitishwa?
Hiyo daktari venye alitufanyia hiyo siku. Na sasa sababu imeshajulikana. Si wacha ijulikane yote. Kenye kitazaliwa kizaliwe tunyonyeshe.
Ai.
Sema ndugu ukweli.
So we na Samuel mlizaa Gideon
Wewe topoa kila kitu.
Wacha nikwambie.
ndio mkamnyonyesha.
At the end of the day, when somebody gives you a shoulder to lean on, hata kama ni mkora unajipatanga ukiwa mkora. Kama mkora ndiye anakuonesha kukua kulete karibu, ule anafaa kukuleta karibu hayuko for you. Hata kama mtu ni mbaya, unajipatanga umekuwa mbaya. Kwa nini kuna kuanga na peer pressure? Ni sababu ya mambo kama hii. Sasa mimi ndugu yake nilienda nyumbani, ako hapo, nikihitaji kitu ananiprovidea.
Ni mimi.
Ni mtoto akihitaji kupelekwa hospitali, agonjeke usiku, sina bwana, ninaita ndugu yake.
Eh? Ilikuwa ni mimi. Eh?
Unaongea nini?
Ilikuwa ni mimi kila kitu.
Unaona? Na bado mimi nilikuwa msichana mchanga.
Jaribu kuongea. Nyamaza. Nyamaza.
Kwa nini yeye alitafuta mwanamke mwingine? Ni kwa maana alikuwa anasikia mwili yake ni moto, hawezi vumilia kukaa peke yake. Mimi akaniacha kwa baridi. Sasa at the end of the day ikatokea venye ilitokea. Na
Unajua hiyo ukisema alikuwa na mwanamke mwingine hatuwezi prove saa hii hapa. So kenye tu tunaweza prove na ni juu mko hapa ni huyu hakulala na wewe kwa fujo. Sasa swali nataka kuuliza ni moja.
Ile wakati nilimuuliza hapa, alisema Samuel alilala naye kwa nguvu. Saa hizi unaona saa
Sasa yeye amekubali na ni sawa amekubali juu tumesema tutaita daktari, akasema wewe hakuna haja kumuita, akakubali kulala naye forcefully. So nikuulize Samuel na Mama Gideon, kati ya nyi wawili nani aliapproach mwingine wa kwanza? Tuanze na wewe Samuel.
Mimi kusema ukweli, huyu ni ndugu yangu.
Sema kweli yote.
Akiwa ndugu yangu nilikuwa na hiyo gap. Lakini sasa kwa vile naye aliacha bibi yake hivyo akaenda kujifurahisha huko Nairobi, na bibi naye vile nimesema, nimekuwa nikisema tangu tuanze hii maneno, bibi alini approach akanieleza shida zake na nikawa mimi ndio na msaidizi wake kwa kila jambo.
So
Hasa akaona hata hiyo jambo ingine nitasaidia tu. Eh?
sasa huyu ndo alikutongoza nani?
Yeye ndiye alini approach.
Mama Gideon ndo alikutongoza?
Mama Gideon ndiye alini approach.
Mama Gideon, wewe ndio ulimtongoza bibi ya ndugu yako? Bubu, yani brother ya ndugu yako.
hapa nikuambie ukweli, nimeenda ni yeye kila kitu.
Niambie tu kweli madam.
Unikuulize saa hii Oscar, ukioa unakuanga ukiwa nani kwa bwana, kwa boma? The sole provider, si ndio? Of everything that is needed. Love, money, care, protection, zote ni wewe, si ndio? Somebody has gone na umeenda ukakuta alitafuta mwingine wa kuprotect, wa kumpea mapenzi, hata kama muwezi proof.
Which we cannot prove for now.
Si mimi mumeniuliza niseme ukweli, na sasa si ndio hiyo ninasema? Ai, Oscar, si ndio hiyo ninakueleza?
Sasa okay. So
Nimekuja anakuwa ananiprovidea kila kitu. Ile katika ile hali ya sympathy vote, sympathy, hata yeye hana, mimi sina. Ikakuwa ni hivyo, mnajipata, mumejipata.
Mke wangu sikuwa nakutumia kitu.
Pesa ni wewe. Ulikuwa umenioa juu ya pesa.
Si nilikuwa nakuja.
Eh, usiongee kwanza.
Nilikuwa nakuja.
Wewe ndio ulisababisha hiyo yote.
Nilisababisha nini? Si nilikuwa nakuja.
Ulisababisha. Eh, ulikuwa unakuja wapi?
Nilikuwa nakataa kukuja.
Unasikia? Unasikia ndugu yangu?
Unasikia ni usi brother yangu sijaribu kuongea. Unaongea unanikasirisha roho yangu mbaya sana.
Kasirika.
Sijui unataka nifanye.
Wewe mimi nimekusaidia.
Unataka nini?
Hata unastahili unilipe, nilikufanyia kazi mzuri.
Umenisaidia wapi? Unanisaidia wapi? Ulinifanyia kazi gani?
Nilifanya kazi mzuri.
Nilikutuma kwa boma yangu unisaidia nini?
Sasa unajichocha na utu pesa twa.
Kama sio mimi leo hii.
Leo gani?
Leo hii wewe ndugu yangu, kama sio mimi ungekuwa na familia hiyo, nayo nakwambia ukweli.
Usijichape kwa kifua na kaswana nawe mbaya sana. Unaniambia nini?
Acha niongee.
Niko na swali kwake.
Wacha kijana wangu aongee.
Niko na swali. Unasema ulisaidia na wewe ndio umeleta hii shida yote yenye tunapitia saa hizi. Aje?
Aje na wewe ulikuwa mdogo na ndio ulikuwa umesaliwa.
Nilikuwa mdogo lakini saa hii kila kitu inaonekana.
Kama sio mimi mamako, mungekula aje, mungefaa aje, mungeenda shule aje, na baba yenu alikuwa amepotelea huko.
Sasa mimi yani baba yangu alikuwa amepotea aje? Ni mimi mwenyewe nilikuwa. Si nilikuwa natumia bibi yangu kila kitu ile anataka.
Kutuma sio kukaa karibu na bibi. Kuna majukumu
Oscar,
Majukumu gani?
ulikuwa una fail. Kuna majukumu ulikuwa una
wacha
Majukumu gani?
fail.
nimuulize.
Niulize.
Ulikuwa unatuma kwa njia moja, tuseme nimekubali, ulikuwa unatuma 100, 200, si ndio?
Yeah.
Kwa wiki. Tutakula 100 kwa wiki.
200 kwa wiki. Aya, nikuulize sasa, nikuulize swali lingine na unijibu kama mwanaume mzima ako na akili.
Niulize. Niulize. Niulize.
Unijibu. Ulikuwa unajituma mwili na nisaidia mahitaji ya mwili?
Kwa mwaka nilikuwa nakuja mara tatu.
Nijibu. Mwaka.
Kwa mwaka nilikuwa nakuja mara tatu.
Oh, mimi ni mbuzi.
Mzee ulikuwa unakuja kwa out of 364 days ulikuwa unakuja 3 days.
Inaendanga na msimu.
Yes.
3 days. Just imagine.
Na atakuja afike usiku,
Eh?
So nifanye
alale,
Na ni the same way
tulete
asubuhi amuke aende.
huyo pia alikuwa anakuja hivyo. Alafu kitu anaweza tumia kusolve
Eh?
wewe, ngoja
nayo ni daktari.
Tawacha nicheke.
Na kama sio hawa kuleta daktari, hii mambo yote haingekuwa.
Na hata sipo daktari haingekuwa.
Hata angekuwa amekosanisha watu. The same way huyu anafanya kazi, kwanza ya huyu anakuja mara tatu, huyu hata mwaka mzima anachapa nje.
mwaka gani? Oscario, nilikuambia kama ningelala nje ilikuwa siku moja kwa wiki, mara moja peke yake. Hakuna siku ingine niliwahi lala nje. Vitu kama hizo mimi hata sijui ulijulia wapi.
Hiyo ni kudanganya.
Wewe hukukuwa huko, hiyo haukukua.
Hiyo ni kudanganya.
Wewe nyamaza, hii haujui.
Hiyo ni kudanganya kwa sababu
Mimi nilikuwa napenda bibi yangu lakini sasa amenikosea kiwango ile siwezi msamehe. Hata mfanye nini siwezi msamehe.
Unajua nikiolewa kwako, ukinioa nilikuwa nakupenda, zile promises zote ulinipe, uli break.
Ni
Kumbe hukuwa unioe, unipele utukae na wewe, ulikuwa unioe nikuwa punda yako ya ushago.
So madhe, unasema ulikuwa punda ya ushago, unasema ulikuwa unateswa,
Matie ukae na wao Nairobi.
ulikuwa unasema unateswa. So reason huyu ikakuja Samuel ndo ana provide.
Hiyo ndio sasa hata wewe niambie Oscar, ikiwa ni wewe.
So na kidogo tu kidogo tu. So wewe kulala na Samuel ilikuwa unaambia Samuel asanti kwa kunisaidia, wewe kulala naye
Oscar.
Sasa
Hakuna cha bure hii dunia.
unasema asante sana Samuel sababu unanisaidia sana.
Hata si asante.
So ukamlipa na mwili yako.
Si hata ati ni kama ni asanti.
hata wewe kijana naona yenye unaongea haifai. Haifai kabisa.
Si ni kama ni asanti.
Kama ndugu yangu amepotelea pale, mimi ndio kila kitu vile bibi yake amesema. School fees mimi ndio najua. Watoto vile wanakula mimi ndio najua. Vile wanafaa mimi ndio najua. Sasa si hao niliwalea kama familia yangu. Huyu ni bibi yetu.
Lengo langu lile limefanya nimeita brother yangu akuja hapa. Mjaenda kwa ile lengo nimemleta hapa. Lengo langu bibi alisema mzuri mbele ya daktari. Walifanya nini? Walimnajisi. Ambapo
Walimnajisi.
akapata uzito. Kukuja kwangu kukuja mahali nilikuwa nikampata ako nini? Ako mzito. Ambapo nikavumilia kuvumilia hiyo nikapata mimi naumia. Kuzaa akazaa mtoto Gideon. Tumeendelea wamekuwa wakubwa, ile sasa unaona wako wakubwa. Mungu mimi nilikuwa napenda watoto wote. Mungu akawapenda mzuri, akanipatia vijana wawili. Wamegrow. Sasa kidogo sasa nina kijana wangu mkubwa ananipigia simu. Ananiambia Gideon analala na bibi yake. Tumeenda kijana wangu akaamua analeta daktari kwa boma yangu, kuleta kwa boma.
Ni kijana aliamua ama ni wewe ulimwelekeza?
Mimi
Si ni wewe umemwambia tafuta daktari?
Ni mimi ndio niliamua, si yeye.
Ni wewe umeamua?
Mimi ndio niliamua.
Sawa, ni sawa.
Actually ni mimi nilimsuggestia but akakataa akasema hapana hapana hapana, but baadaye since kiburi yenu ilikuwa Pro Max akaniambia nimlete sasa. So si ati hata baba.
Ilifanya nikaamua kumleta ni sababu Gideon kila mara tukiongea alikuwa ananiambia mimi nishughulike kutafuta pesa, lakini nitajua sijui. Wakati mama alikuja tulimpigia akakuja, akasema mali yangu haiko kwa jina yangu. Nikamuuliza iko kwa nani? Akamwambia nisitake jua. Na hakuna siku hata moja aliyeitaka kuniambia. Sasa ikabidi lazima tulete daktari ndio nijue nini inaendelea.
Kijana yangu Gideon anakusaidia kwa boma yako.
Hakuna hivyo ndio vile umepotoza.
Vile mimi nilisaidia babako kwa boma, leo hii amungekuwa.